E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, bila shaka mtakuwa mnaitambua hii site kwa sababu haina muda mrefu tangu tuposti video yake ya before. Hii ni nyumba ya dada ambaye na mwenyewe naye yupo Uarabuni, lakini amerudi kwa sasa, yupo Bongo na amenikabidhi dhamana ya mimi kuhakikisha nafanya muendelezo wa nyumba yake. Nadhani tulikuja, hii ni ile site ya Tegeta A, njia panda Tegeta A, na tulikuja tulisema tutaotesha hii baraza. Kwa sasa hivi tushaotesha, tumeivuta mbele. Ukiangalia msingi wake wa nyuma ule kule, huu sisi tumeivuta kidogo, imekuwa pana. Lakini pia tulisema hapa palikuwa hakuna gebo. Unajua tulitaka tuweke utofauti kidogo. Hii nyumba ilikuwa inapauliwa tu kawaida, lakini tumefanya kidogo tuweze kubadilisha muonekano wa mbele. Kwa hiyo tukaotesha gebo, ile haikuwa kwenye plani yake, lakini tukamwambia kwamba tunahitaji tubadilishe ile view ya mbele. Kwa hiyo tukaotesha gebo, tukaweka nguzo tatu ambazo zile nguzo baadaye zina nakshi nakshi ya Tanga Stone, lakini pia kutakuwa kuna taa katikati kama ambavyo mnavyojua mambo ambayo huwa nayafanya kwenye swala zima la decoration. Lakini pia tumefanya installation ya grill, na hizi grill na zenyewe nazo zilikuwa ofisini. Nadhani kwa mara ya mwisho ndo video nadhani ya mwisho kuiposti ilikuwa zinaonyesha zinapakiwa na zilikuwa zinakuja huku. Aha, ukitizama madirisha yake ni madogo, ni kwa sababu ya mtu ambaye ameanza naye kujenga, na tusingeweza kuyashusha kutokana na nyumba yenyewe pia ni ndogo. Kwa hiyo ukiyashusha haya maana yake utapata view mbaya. Lakini pia tulisema kwamba tumefanya installation pia ya choo cha kisasa kwa wadau ambao watakaokuwa wananitazama hizi siku mbili tatu, kwa maana hawana feedback ya kutosha. Tuliweza kumchimbia na choo cha kisasa ambacho ni hiki hapa, ambacho kipo tayari, yani tu huku tulishamalizana napo, na installation ya grill yote tushamaliza. Tumeweka fascia board ambayo tushaipaka rangi nyeupe, tumetumia bati la grey ambayo ni ya migongo mikubwa. Lakini kwa ndani tumeshaweza kufanya pia installation ya brandering, kwa maana kilichobakia kwa ndani kwenye sekta ya juu ni bodi, lakini brandering tushafanya, na kama ambavyo unavyoona brandering yake ina urembo, ina urembo hapa huwezi kuuelewa mpaka utakapokuwa tumeweka bodi, lakini ina urembo na sehemu zote takriban tushafanya installation ya brandering kote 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 kote. Ni nyumba ina vyumba vitatu na kote tumeweza kufanya installation ya brandering kote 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 kote. Nikisema kote na maanisha kote tushafanya installation yake. Unaona bwana eh? Kwa hiyo kwa tulivyoikuta na kwa sasa nyumba ilipo, tunaweza kusema kwa sasa hivi tulichobakiza hapa ni zoezi zima la kuweka level. Sasa hii nyumba tunatakiwa tuweke level, tunatakiwa tuweze kuweka lafu floor. Kwa hiyo tutaanza kuingiza gari za kifusi ili tuweze kuweka lafu floor yetu, na mwisho wa siku tuweze kufanya setting ya umeme pamoja na plumbing. Kwa hiyo zoezi lilobakia sasa hivi ni kufanya setting, ili tukishamaliza kufanya setting tuweze kuweka milango miwili ya nje, ambao mlango wa jikoni ni ule pale na mlango wa sitting room ni huu hapa wa barazani. Kwa hiyo tutafanya setting ya kuweka kifusi. Baada ya hapo, baada ya kuweka kifusi sasa tutakuja kufanya hizo mambo matatu. Tutaweka installation ya milango, alafu tutaanza kufanya setting ya umeme pamoja na plumbing kwenye hii nyumba. Lakini congratulations dada yangu, umepambana. Ni kijumba fulani simple, ramani yake haikuwa mbaya, na ndio maana hata hatukupata shida sana kwenye kuibadilisha. Tulibadilisha tu hapa nadhani, na tumekopi na kupaste. Tumetoa hii kwa sababu mwanzo ilikuwa ni nyembamba, lakini sasa hivi unaona baraza inaeleweka. Hizi ndo baraza za kisasa sasa. Mwanzo ilikuwa tu hivi, lakini sasa hivi ni kitu ambacho kinaeleweka. E bwana, ukihitaji vitu kama hivi unaweza ukanipigia, namba zangu ndo hizo hapo. Wewe dada ambaye unahisi, kuna nyumba moja niliposti juzi kati nikasema nilienda kwa dada ambaye naye pia ametoka Uarabuni, nyumba yake ameikuta haieleweki, nataka nimbadilishie. Tumeibadilisha bado, lakini hatujaingia kwenye mkataba wa kuweza kujenga ile nyumba. Ila wadau wamecomment, wamesema sio hiyo hiyo nyumba ya mtandaoni, sio kweli. Mimi nyumba hizi unavyonipa picha halisi ya nyumba yako ya zamani na ipodoa na ileta kisasa, ni kwamba na idesign upya, lakini kupitia nyumba yako ile ile. Umenielewa? Nyumba ile ile, mikato ile ile, nabadilisha baadhi. Kama una space ya kutosha, nitaotesha tu kuta za nje, unapata kitu ambacho kilichokuwa cha kisasa.
Tumepaua, tumeshafanya installation ya grill, lakini pia tumefanya installation ya brandering. Kwa sasa hivi tunaingia step 2, step ya kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kuweka kifusi pamoja na rafu floor, lakini pia tuta make sure tunaweka milango ya nje na wa mbele. Baada ya hapo tutafanya setting ya mfumo wa maji na mfumo wa umeme. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.